وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، فهدى به من الضلالة وأنقذ به من الجهالة وأنار الأبصار. فصلوات ربي وسلامه عليه ما ذكره الذاكرون الأبرار، وصلوات ربي وسلامه عليه ما تقلب الليل والنهار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من البدع والضلال والنار. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. أيها المسلمون عباد الله، baada ya kumcha Allah azza wa jal, au baada ya kuhusiana kumcha Allah azza wa jal na kumtakia sala na salam Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nikuhusieni tena pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya swala hilo hilo la uchamungu, kwani hakika wasia juu ya uchamungu ni wasia ambao haupitwi na muda, haupitwi na zama. Allah azza wa jalla amewahusia uchamungu waliokuwa kabla yetu kama alivyotuhusia uchamungu sisi kadhalika. Walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, kwa hakika tumewahusia wale waliopewa kitabu kabla yenu na tumewahusia nyinyi juu ya kumcha Allah azza wa jalla. Wasia wa uchamungu ni wasia wa Allah azza wa jalla kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambaye alifikia daraja ya juu ya uchamungu, alifikia kilele cha uchamungu, lakini Allah aliendelea kumuhusia juu ya uchamungu. Ya ayuha nabiyyu ittaqillah wala tuti'il kafirin wal munafiqin inna Allaha kana aliman hakima. Wasia juu ya kumcha Allah azza wa jalla ni wasia ambao Allah aliwahusia wale walio katika safari ya uchamungu, wa hum hujjaju baitillahi alharam, wale ambao wanakwenda kutekeleza ibada ya hija. Akawaambia watazawadu fa inna khayra zadi taqwa wattaquni ya ulil albab. Muislam, usichoke wala usipate tabu kupokea wasia, hasa pale unapohusiwa uchamungu. Unapohusiwa uchamungu hakuna maana kwamba wewe ni muasi sana, haina maana kwamba wewe ni mkosaji sana, bali maana yake ni kwamba uchamungu ni jambo ambalo Muislamu anatakiwa alibebe katika kila pumzi ya maisha yake. Anapoamka ajipambe na uchamungu, anapokuwa kwenye kazi yake ajipambe na uchamungu, anapokuwa kwenye kibarua chake ajipambe na uchamungu, anapokuwa na familia yake awe mchamungu, anapokuwa na marafiki zake awe mchamungu, anapolala kitandani kwake awe mchamungu. Ndio maana masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam waliwahi kupata wasiwasi pale walipoona uchamungu wao kama vile umeyumba, japo haukuwa umeyumba. Kisa maarufa, tukio maarufu la Handhala, mmoja katika masahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam anakutana na Abu Bakar Siddiq radiyallahu ta'ala anhu, anamwambia ya Aba Bakrin, nafaqa Handhala, ewe Abu Bakar, kila nikitathmini, kila nikiangalia vizuri, naona Handhala amekuwa mnafiki.
Handhala ni sahaba katika masahaba wa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anamwambia Abu Bakar Siddiq, ya Aba Bakrin, Handhala amekuwa mnafiq, yani yeye mwenyewe. Abu Bakar akastaajabu, akamuuliza, wama dhaka ya Handhala, kwani kuna nini ewe Handhala? Umetokewa na nini mpaka unajiona umekuwa mnafiki? Akasema Handhala, nakunu inda Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam fayudhakkiruna aljannata wan nar hatta kaanna ra'i ayn. Tunakuona Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anatukumbusha habari za pepo, anatukumbusha habari za moto, imani inatupanda, ucha Mungu unatujaa, ni kama vile pepo na moto tunaviona. Fa idha kharajna min indi Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam afasna alazwaj wal aulad wadhai'at fanasina kathira. Lakini tunapojitenga tu na Mtume alayhi salatu wassalam, tunaingia kwenye pirka pirka zetu za dunia, tunakaa na wake zetu, tunajumuika na watoto wetu, tunaingia kwenye biashara zetu, tunasahau vitu vingi, tunaona tumerudi katika hali za kawaida. Huu utakuwa unafiki ya Abu Bakar. Abu Bakar akamwambia Handhala, kama hilo unalo, hata mimi ninalo. Ninapokuwa kwa Mtume nami imani inapanda, lakini ninaporudi katika hali ya kawaida nakutana na vitu ambavyo naona imani yangu pia inakuwa ya kawaida. Kama wewe umeona huu ni unafiki, inawezekana na mimi unafiki huu pia ninao. Hebu twende kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Man alladhi yakhsha an-nifaq ala nafsihi huna? Ni nani ambaye anajichelea kujiogopea unafiki juu ya nafsi yake kwenye tukio hili? Ni Abu Bakar Siddiq, kipenzi cha Mtume alayhi salatu wassalam. Ni Handhala, sahaba katika masahaba wa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wanakwenda kwa Rasulullah, na sahibu alqissa anabaki kuwa ni Handhala. Anamwambia, ya Rasulullah, kuna 1 2 3 4 5, vile vile alivyomsimulia Abu Bakar. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, mlezi wa nafsi na mlezi wa viwiliwili kadhalik na mlezi wa iman, akamwambia Handhala akiwa na Abu Bakar, ya Handhala, law tadumuna ala ma takununa alayhi indi, lau mngelidumu na hali ambayo mnakuwa nayo mkiwa nami, la safahatkumul malaika ala furushikum wa fi turuqat, malaika wengi wasalimia kwa kuwapa mikono hata mnapokuwa mnatembea barabarani. Lau ile imani mnayokuwa nayo mkiwa nami mngekuwa mnaendelea nayo hata mkiwa mitaani, mngesalimiwa na malaika kwa imani kubwa hiyo mlionayo. Lakinaha ya Handhala saa fasaa, lakini ewe Handhala, kuna wakati na wakati, kuna muda na muda. Kuna muda imani inapanda kwa jambo fulani ulilo nalo, lakini kuna wakati imani inarudi kuwa ya kawaida kwa hali fulani ulionayo. Kwa hiyo ni jambo la kawaida ya Handhala, wala usiwe na wasiwasi. Hii ni hali waliokuwa nayo baadhi ya masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wakihofia unafiki juu ya nafsi zao. Walikuwa wanahitajia wasia wa uchamungu. Kama hii ni hali ya masahaba, hali yetu ikoje? Kwa nini tusiwe tunahusiana mara kwa mara juu ya uchamungu? Ayuha almuslimuna ibadallah, nimelitanguliza hili kwa sababu ninalotaka kulisema lina mahusiano makubwa mno na uchamungu. Allah azza wa jalla ametuwekea wajibu juu ya mabega yetu, ametuwekea masulia juu ya mabega yetu. Wama min abdin yastar'ihi Allahu ra'iya, na hakuna mja ambaye Allah azza wa jalla atampa jukumu la kuwasimamia raia. Yamutu yauma yamutu wa huwa ghashun alayhi, inafika wakati anakufa ile hali hajawatendea haki hawa anaowasimamia, basi mtu huyo hata nusa hata harufu ya pepo. Inawezekana hadithi hii ukaona inawahusu viongozi au watawala, lakini wewe pia kuna nafasi au kuna sehemu unakuwa kiongozi. Kuna baadhi ya watu unawasimamia, kwako wanaweza kuitwa raia, familia yako. Kuna mke wako, una watoto wako, hawa ni raia wako, unawasimamia. Ukiwafanyia khiana hawa, utakwenda kuulizwa maswali magumu mbele ya Allah azza wa jalla. Je, umeandaa majibu? Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi.
Ndio maana Mtume anasema nyote ni wachungaji, na kila mchunga ataulizwa juu ya kile alichokuwa anakichunga. Ataulizwa siku ya Kiyama kile alichokuwa anakichunga alikuwa anakichunga vipi. Ayuha almuslimuna ibadallah, hapa nakusudia kwa ufupi kuwazungumzia watoto wetu, vipenzi vya nafsi zetu. Tumekuwa tayari kujitaabisha viwiliwili vyetu ili watoto wetu walale kwa amani, ili watoto wetu wapone pale watakapoumwa, ili watoto wetu wasome katika mazingira mazuri. Ni wangapi leo katika wazazi hawana muda wa kupumzika, na wengine wamekuwa mabakhili, hawataki kutoa walichoruzukiwa. Ukiuliza kwa nini, anakwambia watoto, familia. Naam, alwaladu majbana mabkhala, watoto ni sababu ya uoga, ni sababu ya ubakhili. Lakini je, wajibu wako hasa ni upi kwa watoto wako? Je, wewe ni mtafuta chakula tu kwa watoto? Watoto walale pazuri, watoto wale vizuri, basi? Hapana. Wajibu huu hata mnyama anauweza. Mbuzi naye anatafutia chakula watoto wake, ng'ombe naye anawatafutia malazi mazuri watoto wake, hata sungura. Kwa hiyo wewe binadamu lazima uwe tofauti katika kuyabeba majukumu haya, na jukumu kubwa tumetangaziwa na Allah Azza wa Jalla katika suratu At-Tahrim, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, qu anfusakum wa ahlikum nara, ziokoweni, zikingeni, zilindeni nafsi zenu na nafsi za watu wenu kutokana na moto. Kama ambavyo unauogopa moto, umechukua tahadhari, hutaki kuingia motoni yaumal jazaa. Kadhalika una familia yako, je, umeiwekea tahadhari ipi? Umeiwekea kinga ipi ili isiingie motoni? Allah anatuambia qu anfusakum, zikingeni nafsi zenu, wa ahlikum, na nafsi za watu wenu, nara, kutokana na moto mkali, kutokana na moto mkubwa, waquduha an-nasu wal hijara, moto ambaye au moto ambao jinsi unavyotisha na ulivyoandaliwa, kuni zake ni mawe na watu. Alaiha malaikatun ghiladhun shidad, wasimamizi wake ni malaika wakali, hawacheki. La yasuna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, hawajawahi wala haitokei wao kumwasi Allah azza wa jalla, bali wanatekeleza kwa ukamilifu yale walioamrishwa. Ndugu zangu katika imani, katika nukta ya msingi sana kwenye malezi ya watoto wetu, na hii inachukua nafasi ya kumwandaa mtoto awe mtoto mwema atakayesuhubiana na wewe vizuri katika hii dunia, lakini atakayekuwa na wewe kadhalika fil janna. Allah tuingize peponi pamoja na familia zetu. Katika yale ambayo yatatufanya tuwaandae watoto kuwa watoto wema ni kuwapa watoto wetu elimu sahihi. Katika tafsiri ya baadhi ya masahaba kwenye aya hii, qu anfusakum wa ahlikum nara, wakasema maana yake, na ili kufikia lengo hili la kuikinga familia yako, ta'limuhum wa ta'dibuhum, ni kuwafunza watoto wako elimu sahihi, lakini pia kuwafunza watoto wako maadili sahihi. Hivi sasa tuna vitu vingi sana vinavyotusaidia kulea, ni lazima pia viwe vitu sahihi. Baba, muda wako unaotumia na mwanao ni mdogo sana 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 sana. Inawezekana mtu ambaye anatumia muda mwingi na watoto, japo pia si mwingi, ni mama mke wako, lakini anayetumia muda mwingi zaidi bila shaka ni mwalimu wa mtoto wako. Sote takriban watoto wetu wanasoma, na kusudia mashuleni, sio madrasa. Na imekuwa mtoto kusoma shule katika nchi hii pamoja na nchi nyingine ni wajibu. Chagua shule ya kumpeleka, lakini lazima aende shule. Tofauti na hivyo umejiweka hatarini. Mtoto wako anatoka saa 12 anakwenda shule, anarudi saa 12. Je, huko shuleni umemkabidhi kwenye mikono salama? Je, mzazi uliwahi kulifikiria hili? Wakati unatafuta mke ambaye unataraji kupata naye watoto, inawezekana ulitafuta mke sahihi kwa makusudio kwamba niwe na mlezi sahihi wa watoto wangu, na hilo ni jukumu lako, huenda umelitekeleza, barakallahu fik.
Lakini huyu ambaye unakwenda kumkabidhi mtoto wako si mjomba wake, si shangazi yake, si dada yake, ni mtu baki. Unakwenda kumkabidhi mtoto wako ili ampitishe katika hatua za mabadiliko. Anambadilisha, anampeleka wapi? Anambadilisha, anamuandaa kuwa nani? Kuna vidudu siku hizi, miaka 3 watoto wanasoma chekechea. Baada ya hapo darasa la kwanza mpaka la 7. Na sasa hivi inakwenda mpaka form 4. Yote hiyo ni shule ya msingi. Unakuja kukabidhiwa mtoto wako, kama utakabidhiwa tayari ameshanyooshwa, ameshaelekezwa kule alikoelekezwa. Je, huko alikoelekezwa ndiko ambako mzazi ulikuwa unataka aelekee? Nini maana ya haya maneno? Maana ya haya maneno, ndugu zangu katika imani, hivi sasa tupo katika mwezi wa Disemba, likizo, watoto wako majumbani, na inawezekana hata tukiangalia hapa msikitini kuna watoto wengi wamekuja kuswali, pamoja na kuwa kuna mazingira ya shule hapa, lakini hawa tumetoka nao majumbani. Wanafunzi sasa hivi wapo katika likizo, na mwezi wa Januari wanarudi katika mashule. Je, mtoto wako atarudi katika shule ambayo ni shule sahihi? Je, shule ambayo mtoto wako anasoma unahisi mwisho wa siku itakutolea mtoto ambaye unamtaka, au shule itakuzalishia mtoto ambaye hajui baba ni nani? Heshima ya baba ni ipi? Nafasi ya baba ni ipi? Nafasi ya wazazi ni ipi? Ni ipi heshima ambayo anatakiwa ampe aliyemzidi katika umri? Ni wangapi katika wazazi wamesomesha watoto wao kwa gharama, lakini baadaye watoto wamekuwa ni miba yenye kuchoma mikali kwa wazazi wao? Bali wengine wametafuta mashule ya kifahari yenye ada kubwa ambazo ukitajiwa unastaajabu, tena wengine mpaka nje ya nchi. Watoto wamesoma miaka 4, miaka 6, miaka 10, amekwenda wa kiume anarudi wa kike, amekwenda wa kike anarudi wa kiume, amekwenda ndiye anarudi siye. Hivi kuna mzazi ambaye alikuwa anataraji ampeleke mwanawe kwenda kusoma akiwa wa kiume alafu arudi shoga? Hayupo, naamini hata asiyekuwa na dini hayupo huyo. Lakini alikosea wapi? Huenda sehemu aliyokosea ni aina ya shule aliyompeleka. Ndugu zangu katika imani, katika maandalizi ambayo tunatakiwa tuyafanye kwa mabadiliko ya elimu yanayokuja hivi sasa Tanzania, ni pamoja na kuangalia huyu mtoto ambaye anakwenda shule, na shule ya msingi imekuwa na miaka mingi, unakuja kurudishiwa, ameshabaligh, amekuwa mtu mzima. Unawezaje kumlea katika maadili sahihi huko huko aliko? Ni swali ambalo kila mzazi anatakiwa alitafakari na alichukulie hatua. Alhamdulillah, sehemu kubwa katika nchi ya Tanzania kuna integration schools, shule ambazo zina masomo ya mazingira, lakini hapo hapo zina masomo ya dini. Huenda kwa sasa, kabla hatujapanga mipango mingine, zikawa ndiyo shule sahihi zaidi kwa mzazi ambaye ana dhamira ya kumtengeneza mwanawe kuwa mtoto mwema. Wallahi, muda wa kulea hatuna hivyo. Ni lazima watoto wetu tuwakabidhi kwenye mikono salama ya walezi sahihi, ili kesho na kesho kutwa uwe na mtoto ambaye atakuwa ni burudani, starehe katika macho yako na katika moyo wako. Na ndio aina ya watoto ambao wema waliotangulia walikuwa wanamuomba Allah azza wa jalla, rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal 'aqibatu lilmuttaqin, wala 'udwana illa 'ala adh-dhalimin. Thumma as-salatu was-salamu 'ala al-mab'uth fina rahmatan lil 'alamin, نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، مع فساد الزمان Na uharibifu uliopo katika zama hizi, mmomonyoko mkubwa wa maadili ambao unasababishwa na wale ambao upande wa pili na wao wanaonekana kuwa ni wapiga vita wa mmomonyoko wa maadili, lakini wao ndio wanaotengeneza mmomonyoko huo. Almuslimu fatinun dhaki, Muislamu siku zote ni mwerevu, Muislamu ni mjanja, anatakiwa alijue jambo sahihi na alifanye kwa wakati sahihi. Tupo katika zama ambazo uharibifu ni mkubwa sana kwa watoto wetu, mmomonyoko wa maadili ni mkubwa sana kwa vijana wetu, na wengi wanaathirika katika mashule kwa sababu wanakuwa katika mazingira ambayo wako mbali na wazazi wao, na huenda mara nyingine wanaharibika bila ya uongozi wa shule kujua kwamba uharibifu unaanzia katika shule. Lakini mnapokuwa na mwalimu ambaye hajali maadili ya mtoto, anachoangalia ni kufaulu kwa mtoto, hajali tabia za mtoto, anachoangalia ni kufanya vizuri kwa mtoto, huyu kwako si mlezi sahihi. Na kama wewe baba, jicho lako lote liko kwenye kufaulu kwa mtoto, mwanangu kapata A tupu, mwanangu kapata division 1, kama unaangalia hapo tu, wewe pia ni msingi wa kumfelisha mwanao kimalezi. Hatumaanishi kwa kuyasema haya kwamba tupuuze kufaulu kwa watoto, lakini kufaulu kulikokuwa kukubwa kabla kufaulu kwenye masomo ni mtoto kufaulu kwenye maadili. Hujala hasara mwanao akipata zero kwenye masomo, lakini umekula hasara mwanao akipata zero kwenye maadili, mwanao akipata zero kwenye malezi. Japo wengi kati yetu hatulijali hili, ila tunatakiwa tulijali. Hata zile shule za Kiislamu, wengi katika wazazi wanapokwenda kuchukua matokeo, kinachoangaliwa kwenye masomo ya mazingira akafanya vizuri, alhamdulillah. Hakuna mzazi anayejali masomo ya dini mwanawe kapata nini. Huu pia ni mughafala mwingine ambao wazazi tunaupitia. Hata kwenye vikao vya wazazi hawahoji kwenye hizo shule za dini kwamba jamani, maendeleo ya dini yakoje? Mbona mustawa wa watoto umeporomoka? Mbona watoto dhaifu? Walikuwa wanajua kusoma dua, siku hizi hawajui. Madamu wazazi wameridhishwa na matokeo mazuri kwenye masomo ya mazingira, khalas, wamejisahau. Mzazi unaandaa bomu na litakuja kukulipukia, umkose wa kukusaidia. Ni wangapi katika watoto ambao wanaitwa wasomi wamewatia vitanzini wazazi wao? Mzazi hana uhuru wa kufanya chochote. Baba, hapa ulipofikia hii mali tena si yako, umeshatufundisha, tumekuwa wasomi, wacha sisi tuiendeshe. Bali wengine tamaa zinapowajaa wanakuwa ni sababu ya kuondoa uhai wa wazee wao. Mwanao uliomsomesha mwenyewe kwa pesa ya kudunduriza, umejichangisha pole pole, leo anakuwa sababu ya kifo chako. Naam, inawezekana, kwa sababu hukumuandaa maandalizi ya kumheshimu mzazi wake akiwa tayari ni mtu mzima. Jamani, fikirieni vizuri, tuendelee kufikiria kwa mapana. Unampeleka mwanao shuleni saa 12 asubuhi, anatoka saa 12 jioni. Katika shule hiyo hasikii adhana wala hasikii iqama, hapati fursa ya kufanya ibada ya aina yoyote. Darasa la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano, la sita, la saba. Utawezaje kuja kumtengeneza huyu mtoto akishamaliza shule? Kwa hiyo ni lazima tutafute shule sahihi. Wallahi, katika vitu vinavyoleta faraja na katika vitu vya kupongezwa ni pamoja na mashule ya Kiislamu yaliyofunguliwa. Tuwasapoti hawa, hata kama watakuwa wana mapungufu yao, wana mavurugano ya ndani kwa ndani, lakini adhana ya dhuhuri imetoka, mwalimu anasimamisha kipindi, watoto wanakwenda kutawadha, wanaingia msikitini. Wallahi ni khairi kubwa, wallahi ni khairi kubwa, wallahi ni kheri kubwa mtoto wako kupata malezi ya sampuli hii kuliko kumpeleka shule za gharama zinazofaulisha za kisasa, sijui wanatumia syllabus gani, lakini hakuna muda wa swala. Halisikiki pale jina la Allah, halisikiki jina la Mtume, haisikiki kheri yoyote. Na huenda walimu wanaomfundisha baadhi yao au wengi wao hawana stara iliyokamilika.
Huenda haya maneno umeyaelewa, lakini unajiuliza, shule nyingi hizi integration schools ni shule ambazo ada zake zimechangamka, na wengine sisi ni wanyonge, hatuna namna. Hii inaweza ikawa hoja kwa baadhi yetu, lakini wengi wetu hili swali si swali letu. Huenda tunaona shule haina mazingira mazuri, au shule haina kiwango kizuri, au shule haifaulishi vizuri, au shule yenyewe inasuasua. Haya tu yakawa ni sababu kwa mzazi kwamba pale sipeleki mwanangu, namtafutia shule ambayo mazingira mazuri, shule ina gorofa, shule ina bustani mazuri. Mimi huwa nawauliza wazazi, unampeleka mwanao kwenye shule ya sekondari ambayo ina muonekano mzuri, inapendeza kama kwako vile, miaka 4 amemaliza masomo pale, ataondoka na nini? Ataondoka hata na mche mmoja wa maua, au ataondoka na kipande hata kimoja cha tiles? Vile vyote vinabaki pale pale. Anachoondoka nacho ni kile alichotiwa kwenye akili yake. Sasa akatiwa nini? Na hiki ndicho kinachoangaliwa. Bora utafute sehemu yenye elimu bora, hata kama mazingira duni, maana mazingira atayaacha. Kile ambacho atabeba akilini mwake ndiyo kitu cha thamani na ndiyo kitu ambacho wewe mzazi unatakiwa uangalie. Nilikuwa kwenye shule moja ambayo nadhani ni katika shule tunazotakiwa kupeleka watoto wetu. Amekuja mzazi mmoja baada ya kuhamasishwa, bana, shule fulani inafaa, wanasoma dini pale na watoto wanajitahidi mashallah. Mzazi amefika tu, ile shule haina geti, wala hakutafuta ofisi ya mkuu wa shule. Akasema siwezi nikasomesha mwanangu kwenye shule ambayo haina geti. Ndio wazazi hao. Siwezi nikasomesha mwanangu kwenye shule ambayo haina geti. Kwa hiyo kumbe mzazi huyu kipaumbele chake ni mazingira, geti la remote, mlinzi pale kavaa smart, ofisi ina sofa nzuri, hata kama panatoka kitu cha ajabu ajabu. Ukiwa mzazi wa sampuli hii utakuwa unipoteza. Kwa yule ambaye ana uzito wa kulipa ada kwenye hizo shule, kama amelielewa lengo, kuna namna nyingi anaweza akafanya. Miongoni mwa hizo ni lazima tufanye jitihada za ziada. Kuna hizi madrasa zinaitwa madrasa za mtaani, zinaitwa hivyo kweli, tunazidharau, tunaziona ni za kawaida, lakini kama mwanao hakuna namna asome hizi shule za kawaida, basi usimnyime angalau kwa muda mchache anaoupata kwenda katika madrasa kusoma alif ba, qala Rasulullah 1 2 3, apate inna ataina, alam tara, wadhuha, nafuu kubwa kuliko mtoto kuwa hamna kitu, mbumbumbu, mzungu wa reli. Lakini naamini mzazi ukijipanga na nia inapokuwepo, Allah azza wa jalla atakufanyia wepesi. Naomba niache jukumu hili kwa viongozi wa msikiti huu waendelee kulitafakari. Jukumu gani? Katika kuendana na yale ambayo yapo katika zama hizi, ni lazima tuangalie namna ya kuwafikia watoto wetu huko huko mashuleni walipo, huko huko walipo, ambako labda hapasomwi dini. Tuangalie namna ya kuwafikia watoto wetu huko. Kuna namna nyingi, lakini nashauri namna moja na watu wataendelea kutafakari. Inawezekana tukafungua hostel. Inaonekana hostel hii ni ya shule fulani, watoto wanakwenda kusoma, wanarudi pale, na tunawaweka ili wakasome shule. Lakini kama ni wakwetu, wanalala kwetu, wanaamka kwetu, tunaweza kuwawekea ratiba za ziada. Ule muda ambao wanarudi kutoka shuleni, inawezekana tukapata hata lisali moja. Tuna uhakika nao hawa watoto wapo katika hosteli zetu, tunawapiga msasa kidogo. Asubuhi kabla ya kwenda shuleni pia wanapigwa msasa. Jumamosi na Jumapili ambapo tunakuwa nao pia tunawanyoosha. Inawezekana ni moja katika mawazo ambayo yakafanya tuwalee watoto wetu malezi mazuri, lakini bado tunao muda wa kutafakari. Lengo na dhumuni, tutekeleze wajibu wetu kwa familia zetu, tutekeleze wajibu wetu kwa watoto wetu. Hali jamani sio, na kila mmoja ni shahidi. Tunamwomba Allah azza wa jalla atujalie watoto wema, Ambao hata tukiondoka wataendelea kuinua mikono yao, watuombee kheri na malipo mazuri na maisha mazuri huko tulipokwenda mbele ya Allah azza wa jalla. Ibadallah, Allahu azzama qadra jahi Muhammadin wa analahu fadlan ladayhi azima fi muhkam at-tanzil qala li khalqihi sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma ihdina wahdi bina وأصلحنا وأصلح بنا، حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم أصلح لنا أولادنا، اللهم أصلح لنا أولادنا، اللهم أصلح لنا أولادنا، اللهم ارزقنا ذرية صالحة، اللهم ارزقنا ذرية صالحة برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى.